Acha. Busara haipigi kelele, inatembea kwa utulivu na heshima. Hivi unaona unachokifanya hapo ni sahihi? Yaani unampiga baba yako mzazi kwa sababu ya mwanamke ambaye hata hujamlipia mahari. Hivi unajitambua? Akili zako zinafanya kazi kweli? Hebu acha kuangamiza kitu cha thamani kwako kwa sababu ya kitu cha kipumbavu, tena kitu kilichooza.
Mwabala! Gani chibuyu changu na baba ni mtendele munu sangana. Nakona mwabala mutegola. Chibuyu cheta. Mwabala! Nakona mutegola. Mungu chibuyu ni mmalize na baba ni mloge. Na baba ni mtendele sangana yupinga. Nataka wachizi. Nataka potea jalalani. Nataka sitamanike na binadamu yeyote hasa mume wangu.
मेरा कोई एहसास है जैसे हाँ मैं मर ही जाऊं जो तुझको ना पाऊं। सयारा तू तो बदला नहीं है, मौसम जरा सा रूठा हुआ है। सयारा तू तो बदला नहीं है, मौसम जरा सा रूठा हुआ है। है रहे मैं मारी जाऊं जो तुझको ना पाऊं। सयारा तू तो बदला नहीं है, मौसम जरा सा रूठा हुआ है। सयारा तू तो बदला नहीं है, मौसम जरा सा रूठा हुआ है।
Mashallah. Mimi niseme kwamba nawashukuru sana kwa kuwa wa kweli na waaminifu katika imani ya kimungu. Unajua bwana, ndoa ni nusu ya dini. Na ikitokea kwamba umekaa na ndugu yako kwa muda na watu wametokea wakaona wanaweza kumstiri, inapendeza sana na inakupa moyo kana kwamba unaonekana kwenye jamii ni miongoni mwa kaka anayeweza kutunza na kulea familia iliyomzunguka. Kwa hiyo mimi nikushukuru wewe Bwana Mshenga na kuamini, lakini nimshukuru na ndugu yako anayetaka kufanya nusra kwa dada yangu. Mwambie niko naye bega kwa bega na namsikiliza yeye tu, atakuja kuona.
Lini? Ila kabla hamjatugea majibu hayo, sisi tuna familia na tupo wengi bwana Mshenga. Nitakachokifanya, nitaongea kwanza na ndugu zangu, tuijadili barua yenu. Ikiwa jambo limekaa sawa, basi dada atataja mahari, ndio nitakujulisha bwana Mshenga.
Jamani. Unanichekelekesha.
Naitwa uoga sana sifanye.
Jamani, njoo wewe kweli jamani. Hebu zunguluka kidogo hapo jamani. Jamani kama misibantu. Ah. Kweli jamani, hapana chezea. Unajua wewe mzuri sana. Mzuri sana. Wewe nikufananishe na nani wale wakina nani eti Ambaruti. Wasanii gani wale wakubwa wakubwa wale? Nani? Kama Nandi.
Awe Masepete.
Wema Sepetu.
Ndio.
Unampenda Wema Sepetu? Unapendaga nini sasa pale?
Sauti yake.
Eti sauti yake.
Na mideko.
Anafanyaje?
Anadeka deka kama mimi nakudekea. Na wewe unajua nani?
Kwa hiyo we kama Wema Kanumba.
Hey, baby kumbe ushakufa.
Bwana we sasa. Sasa nikwambie kitu. Kiigize kile kisauti chake kama tunaigiza kama wasanii vile. Sawa? Sijui umenielewa? Sasa wewe sasa ndio Wema, mimi sasa ndio nani? Nani yule? Ndio Kanumba sasa hapa. Haya sasa mimi ndio umenikuta hapa sasa sebuleni sasa. Ndio nimenuna sasa.
Baby. Please baby. I want you to go the room to do something. I miss you so much.
No.
Why, baby?
No.
Oh, baby, usinifanyie hivyo.
No. Kumbe tunaweza. Tunaweza kuigiza.
Tunaweza ndio.
Tukaombe kazi tu huko.
Kabisa.
Kwamba yule amekufa. Jamani, chini kunaenda wapi? Alo, ujue wewe. Ujue si unaona hata six pack huna yani.
Si unaniona?
Kitumbo mtelezo.
Angalia shepu yangu.
Bwana. Bonge la kamguu.
Angalia nyashi.
Jamani kweli una nyashi. Jamani.
Natikisika.
Hapana chezea.
Maji saa jioni.
Sasa kidogo nione wako mwanya. Hai.
Kwa.
Hai. Yaani wenzako ukipiga uno na shindwa lako fanya. Hai.
Ai.
Hai, hai.
Ah. Wewe.
Jamani.
Twende bwana.
Sijui kwa nini Mungu mimi alinichelewesha kunileta. Na mimi nitapambana nisife mapema.
Kabisa.
Mimi
Mimi nakuombea kwa Mungu.
ndio bana hata nikiwa naumwa nakata rufaa, nitabeba madawa gunia 8. Hapana chezea.
Sasa hapa niandae majeshi yangu, majeshi kweli. Yaani majeshi mnato. Huku majirani kazi wanayo, habari wanayo. Ilo wanajifanya kujificha ficha. Yaani mwaka huu nataka nifanye kitu. Kwanza tangia nizaliwe mimi sijawahi kufanya shughuli. Kwa hiyo ndio itakuwa shughuli yangu ya mwanzo na ya mwisho. Maana nimeteseka sana. Yule dada olewi, umala kweli gesi za hapa zinanijua, lakini sio kwa staili hii. Yaani mimi wanijua kwamba mimi kweli faida au sivyo ndivyo. Ile message kama umeiona shoga yangu ndio hiyo hiyo. Shoga anataka kuolewa. Ana mavi hayo. Huyo mkewe huko ushubada yule mtasikule nilokuambia hiyo. Hamna kitu chochote shoga yako. Ushuzi mtupu. Yaani kafa kaoza. Na hii shughuli shoga yangu pambe. Yaani hapa Jumamosi njooni kamati yangu. Shoga yangu fanya kama unaniona.
Hivi wewe ni nani? Na kwa nini umekaa njiani? Unaonekana ni mgeni katika mazingira haya. Eti unatafuta nini?
Kijana, heshimu heshima. Hapa ni njiani, sio nyumbani kwako. Mimi naitwa Mwandola, nimetoka Tukuyu. Nipo hapa kwa ajili ya kumtafuta ndugu yangu.
No. Sawa, umekuja kutafuta ndugu yako. Lakini mbona ulinizuia pale kuhusu ugomvi wa mimi na baba yangu? Ni kwa nini umeingilia ugomvi ambao haukuhusu?
Nadhani haunifahamu vizuri. Mimi ni mtu wa tofauti na mwanadamu, sio binadamu kama ulivyo wewe. Tafadhali unaweza ukaendelea na njia yako na mimi niendelee kumtafuta ndugu yangu.
No. Sawa. Naweza kuendelea na safari yangu. Lakini sikuachi leo hii kwa kuwa nakuogopa. Nitakutafuta kwa wakati wangu. Tuendelee na safari yetu.
Unanitusi dada. Lakini kwa nini mimi nikuozeshe alafu uende kwenye ndoa ukae siku tatu, siku nne na kurudi? Ina maana tunafanya michezo ya haramu, si ndio? Na kwa nini tumtanie Mungu wakati ndoa ni nusu ya ibada? Uende ukatulie kwa mume wako. Uende ukatulie kwa mume wako. Hayo mambo yako ya mapepe mapepe, mcharuko, mtaani kila siku umeenda huku umeenda huku. Ndoa ni nusra na ni kitu ambacho kitakustiri maishani mwako. Unastirika dada.
Lakini kaka, sawa. Lakini kusema mimi niache ujinga sijui nini, kitu ambacho kiwezekani. Kwa sababu kama unavyonijua mimi ndugu yako, watu wananiletea mizigo kila kukicha shughuli. Alafu mimi tena kwa niache ndio hiyo ndoa inifanyishe mimi nisifanye shughuli, nisiende kwenye tarumbeta, nisiende kwenye kigoma. Kweli kakaangu? Ah, kwa hilo mwenzangu siwezi. Huyu mwanaume mimi siku tatu tu ataniacha. Siwezi. Acha Mungu.
Ah, hawezi, si ndio? Basi sawa. Kila mtu majambo atakula na ndugu yake. Lakini wewe utafuta ndugu wa kumana.
Sasa unaingia ndani kaka. Ah, mimi najua tu watu hawanipendi. Mimi najua mambo ndio karibu, kumbe wewe uneni pia. Tutacheka sana na bado. Shoga nilichokijia. Kama unavyoniona mtoto wako. Kwanza na nawili upo. Sio wewe shoga kutwa kunywa vipara. Kama umegombana na mafundi. Yote tisa. Shoga nimekuja kukupa haya tu machache shoga yangu. Nimekuja kukupa kadi na olewa shoga yangu kama unavyoniona niko live. Upo? Sinitoe macho kafunduku shoga yangu, habari ndio hiyo, naolewa shoga yako.
Kwa hiyo unaniambia mimi nikusaidie nini labda?
Iliweje? Uje sema ule wimbo unanichekesha. Halo. Shoga, niwasemaje? Nimekuja kukuambia kwa sababu ya mke mwenzangu. Tunagombania wote ile game na ile game uliweza, nimekuja kukuambia shoga yangu. Naolewa udugu wako na sare nitakuletea. Si unanipata?
Mke mwenzio kwa nani? Mbona unajitoa ufahamu dada?
Leo tena ujui shoga tunashare. Yeye husband.
Haya tuone kati ya wewe na mimi nani bingwa.
Bingwa? Mimi ndio bingwa. Eh? Mimi ndio bingwa. Vitu vingine vinalipa kama unavyoniona, vitu vingine vinalipa shoga yangu. Asi chote sio wewe. Maajabu hamna. Yote tu. Kwa sababu hawa haina makombo, tutajua katika mchezo nani bingwa. Na lazima nitakuamie babu.
Oh, oh, yeah, from zero to one, yeah.
Iskara.
Chef on the beat.
Ah, mbona kama mimi sielewi? Oh my love, umeniteka mpaka sijelewi. Kina kirefu cha mapenzi nishazama my love, mpaka kuchomoka misiwezi. Taswira yako tabasamu usoni na macho yako inanikosha jamani, nisipokuona mwenzako hoi tabani, kwa penzi lako sing'oki jamani. Baby, me and you forever, tena twapendeza, ndo maana umeniweza.
मेरा कोई एहसास है जैसे हाय मैं मर ही जाऊं जो तुझको ना पाऊं।
Na nakwambia hivi ana bahati. Laiti kama angenitia huko kwenye maji, ningeenda kuvunja mijopo yake yote alotunza. Hajanijua vizuri. Na niangalie.
रे मैं मारी जाऊं जो तुझको ना पाऊं। सयारा तू तो बदला नहीं है, मौसम जरा सा रूठा हुआ है। सयारा तू तो बदला नहीं है।
Ina maana umeamua uanze kuvuta sigara ndani kwangu. Alafu ni pombe. Pia umemuonya na pombe, si ndio?
Nimeanza leo asubuhi.
Sasa nisikilize. Fanya unalofanya kwa sababu wako chaguo lako. Siwezi kukulazimisha.
Nisikize vizuri kwa makini. Upumbavu wako ambao unaufanya wakati wewe una mke halali wa ndoa inatosha. Alafu nisikize kwa makini. Mimi sio kama tu umeniweka tu humu ndani. Sio, umenielewa? Mimi pia nina haki na nina kila sababu ya kuweza kukukanya wewe kwenye kila kitu chako unachokifanya. Sio, umenielewa? Alafu naona kama wewe kucheza unyago. Sio, umenielewa vizuri? Wewe ulienda janda kweli wewe?
Wewe umeamua nigusa, si ndio? Sasa nisikilize.
Haya mambo unayofanya, kuvuta masigara yako, kunywa mapombe, mimi hayanishughulishi. Ila tu nikwambie jambo moja. Hivi ninavyoongea na wewe, mimi kesho naenda kuongeza mke wangu.